Baada ya ibada unatakikana utafute njia ya kupata riziki, na tupata kwamba uchumi ni miongoni au ni sehemu katika sehemu ya hii dini ya mwisho. Sisi tunasema kwamba kulingana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba asli ya hii fiqh al-iqtisadi au fiqh al-muamalat iko katika misingi, iko katika vitabu vyote vya fiqh. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yani Uislam au fiqh ya iktisadi al-Islam inapiga vita vitu kama hivi, haitaki kuingilia mambo kama haya ambayo yataleta maafa. Ndio ikawa kwamba lazima tuwe malengo yetu ni malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutake yani ibtigha mardhati Allah azza wa jalla, kupatikane kuridhiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tupate ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo ambalo tunalolifanya. Tupata ya kwamba masala ya iktisad al-islami, yani mabadi yake na khasais, sifa zake zote zinaingiliana na mafundisho ya Bwana Mtume.